Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyotangazwa tokea jana katika salatu aljumaa kwamba tutakuwa tuna darasa maalumu ambayo itaendeshwa kwa muda wa siku kadhaa ambazo kama wiki 2 mpaka 3. Darasa hiyo kwa hapa msikitini itatolewa siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu baada salati al-asr, na Jumatano na Alhamisi baada salati dhuhuri. Darasa hii imelenga zaidi kutoa ilmu kwa vijana na Waislamu kwa ujumla kuhusu kundi la Shia. Kuhusu kundi la Shia. Na kitabu hiki tunachokisoma ambacho tutasoma sehemu ya kitabu Maqalatul Firaq, tutasoma sehemu ya kitabu. Kwa hizi siku ambazo tutakuwa pamoja, tutagusia zaidi upande wa utangulizi ambao Sheikh ameuweka kuhusu makundi. Lakini kabla darasa yetu haijaanza, kuna baadhi ya mambo nitatanguliza kuyazungumza kwa ufupi, ikiwa ni sehemu ya utangulizi wa kitabu chetu. Darasa hii tuna washauri Waislamu, mamoja, una uwezo wa kusoma au hauna uwezo wa kusoma, ni vizuri ukasikiliza. Ukikaa ukisikiliza tu utapata faida, utapata faida na utaelewa. Si darasa ngumu kama vile darasa ya nahau au darasa ya balagha au kama vile darasa ya usulul fiqhi, mustalahul hadith. Ili uelewe unahitaji kuwa na uwezo fulani wa kielimu huko nyuma. Haya ni maelezo unapewa kuhusu baadhi ya masala katika dini ambayo ukielewa itakusaidia sana katika maisha yako. Na huu utangulizi tutakaosoma sisi huu unahusiana na makundi. Sisi Waislamu tunakubaliana ya kwamba hatuko pamoja, hatuko pamoja, tupo katika makundi tofauti tofauti, na kila kundi moja linaona au linajiona kwamba lipo katika usawa kuliko kundi lingine. Hili jambo lipo na litaendelea kuwepo, wala hakuna mtu hata mmoja ana uwezo kuliondoa, si serikali wala si shirika wala si mtu binafsi. Ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshalikadiria kwamba lipo na litakuwepo.
Isipokuwa sisi hatutakiwi kuacha kulizungumza na kulitolea tahadhari. Mfano wake ni kama vile pombe na kamari pamoja na zinaa, shirki na bid'a. Hata uzungumze vipi, hauwezi kuondoa ushirikina ukaisha kote, ikawa Waislamu wote duniani ni watu wa tauhid. Hii kitu haiwezekani. Lakini tutaendelea kukataza ushirikina na kukemea bid'a na kukemea mambo maovu ili kuweza kuwatahadharisha watu na kuwafahamisha watu njia iliyokuwa sahihi ni ipi. Kwa ni muhimu kusikiliza somo hili la firaq ili uweze kufahamu na kupata maarifa katika upande wa masala ya makundi. Jambo la mwisho katika darasa zetu, mimi mara nyingi katika usomeshaji wangu huwa nina tabia sana ya kuuliza maswali, na watu wengi huwa hawapendi kuulizwa maswali. Mimi nina tabia ya kuuliza maswali mara kwa mara sana. Kwa hiyo huwa ninapenda kutanguliza hili jambo kwamba leo tunasoma, kesho tukija hapa nitauliza maswali kwa hiki ambacho tumekisoma. Na katika uulizaji mimi huwa sizingatii aliyekuwepo darasani na ambaye hakuwepo. Wewe ndio umekaa kule nyuma mwisho kabisa, umekaa kule ndio nikakuuliza wewe sasa. Tena wale watu wanaopenda kukaa kaa pembeni pembeni hawa ndio huwa ninapenda kuwauliza mimi. Sizungumzi hivyo sasa mtoke huko nyuma msogee huku mbele. Kaeni huko huko, sikilizeni, lakini kije nitakuuliza, ehe, wewe hili jambo likoje? Kuonyesha kwamba wewe unatakiwa hilo jambo ulijue. Mamoja umekaa darasani wala hukukaa darasani. Kwa mimi ninapenda kuuliza, kwa hiyo usije ukakasirika utakapokuwa umeulizwa kitu fulani ukakasirika, wala usikimbie baada ya kusikia kwamba tutauliza maswali kesho hapa ukakimbia, haukuja tena darasani. Usikimbie, wewe kaa darasani usome. Tumeelewana? Tayib. Usomaji wa vitabu kama hivi, vitabu ambavyo vinatoa mwanga au mwangaza katika masomo muhimu, kuna usomaji wa aina mbili. Kuna usomaji wa vitabu kwa ajili ya kupata faida. Unasoma tu unaongeza maarifa, kwa sababu elimu iko ndani ya vitabu. Alafu kuna usomaji wa kujiongezea maarifa, kwa maana unasoma alafu baada ya kumaliza kusoma unakwenda kuongeza faida sehemu nyingine. Mimi mara nyingi huwa napenda kuwashawishi vijana ambao wana uwezo wa elimu kwamba kutumia utaratibu wa kusoma kisha baada ya kutoka darasani kuongeza maarifa. Kwa hiyo kama wewe una uwezo wa kusoma, ukisoma masala fulani, chukua kitabu, fungua, ongeza maarifa yako. Kitabu huna, internet ipo. Katika internet vitabu vyote duniani vipo. Hauna kitabu, download, soma. Tusiwe ni wavivu wa kusoma, tuwe ni watu ambao tunashindana kwenye kusoma. Ni kwenye vitabu tu peke yake ndio kuna ilmu. Hivi vitabu, si ndio? Hivi vitabu vina ilmu kubwa sana, na wala wewe huwezi kusoma ukavimaliza. Kwa hiyo usiogope kitabu.
Chukua kitabu soma, chukua kitabu soma. Mwanzo utapata uzito, lakini baada ya muda fulani utaona maarifa yanaongezeka. Barakallahu fikum. Darasa yetu sisi itakuwa katika muqaddimatun fil firaq, tangulizi katika makundi. Hili somo alfiraq ni mlango au ni sehemu katika masomo ya aqida, ni sehemu katika masomo ya aqida, lakini wanawachuoni wametenganisha, wakawa wamelifanya somo la firaq ni somo linalojitegemea. Kwa hiyo wakaandika vitabu maalum kwa ajili ya kudhibiti makundi. Ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba umma wake utagawanyika makundi 73, basi wanawachuoni wameyafuatilia yale makundi 73 yote wakayadhibiti, kundi fulani, kundi fulani, na mwanzilishi wake ni fulani. Kuna makundi ambayo tayari yameshapotea, hayapo, yameshakufa kwa sababu hayakupata wale wanafunzi watakaoendesha zile fikra. Lakini kuna makundi mpaka sasa bado yapo, na kuna makundi mengine yametoweka, hayapo, ila fikra zake bado zipo. Sasa sisi katika darasa yetu tutazungumzia zaidi masala ya makundi, na leo insha Allah tutaanza kusoma al-mabhathu al-awwal, tafiti ya kwanza, taarifu ilmi maqalati al-firaq, utambulisho wa elimu ya itikadi za kimakundi. Maqalat, neno maqalat kama kitabu kinavyoelezea maqalatul firaq, neno maqalat katika upande wa masomo haya ya kiitikadi, katika upande wa masomo haya maqalat inakusudia misimamo, mitazamo, itikadi. Neno maqalat lina maana ya misimamo, mitazamo, itikadi. Kwa tukisema taarifu ilmi maqalati alfiraq, utambulisho wa elimu za misimamo ya makundi, au utambulisho wa elimu za itikadi za makundi, au utambulisho wa elimu za mitazamo ya makundi. Akasema kana almuslimuna inda wafati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala minhajin wahidin fi usul ad-din wa furu'ihi. Kana almuslimun, walikuwa Waislamu, inda wafati rasulillah, wakati wa kufariki mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ala minhajin wahidin, juu ya njia moja au juu ya mfumo mmoja. Kana almuslimun, walikuwa Waislamu, inda wafati rasulillah, wakati wa kufariki mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ala minhajin wahidin, juu ya mfumo mmoja, fi usulu dini wa furu'ihi, katika misingi ya dini na tanzu zake, katika misingi ya dini na tanzu zake, yani katika misingi ya dini na matawi ya dini. Takuwa ninasoma huku natoa maelezo kwa ufupi. Na hii kipengele tulichokisoma huwa baadhi ya watu wanakisimamia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofariki hakuacha makundi, na ni kweli haya makundi yote haya yamezuka. Wengine wanasema Mtume hakuacha masalafi wala hakuacha mashia, aliwacha Waislamu tu, Ni kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anafariki aliwaacha Waislamu wakiwa katika manhaji moja, fi usulu din, katika misingi ya dini, wa furu'ihi, na tanzo za dini. Usulu din ni nini? Usulu din ni arkanul imani sita, ni zile nguzo sita za imani ndio zinaitwa usulu din. Al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadar. Hizi zinaitwa usuluddin. Furu'uddin ni zile arkanu al-islam al-arba'a, zile nguzo nne za Uislamu: swala, zaka, hija na saum, na masala mengine yanayofungamana na hayo kama vile masala ya ndoa, masala ya talaka, masala ya eda. Haya ni mambo ya furu'uddin. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka katika dunia, Waislamu wana mtazamo mmoja juu ya al-iman, masala iman, mtazamo wao ni mmoja, na juu ya haya mambo mengine ya ibada mtazamo wao ni huo mmoja. Kisha akaendelea kusema, walam yakhtalifi as-sahaba ridwanullahi alayhim, hawakutofautiana masahaba Allah awaridhie. Walam yakhtalifi as-sahaba ridwanullahi alayhim, hawakukhtalifiana masahaba Allah awaridhie, fi shay'in min qawaid al-islam, katika kitu chochote miongoni mwa misingi ya Uislamu. Fi shay'in min qawaid al-islam, katika kitu chochote miongoni mwa misingi ya Uislamu. Masahaba hawakukhtalifiana. Qawaid al-islam anazungumzia hapa arkanul iman, sawa? Katika zile nguzo za iman masahaba hawakukhtalifiana. La fi sifati, si katika sifa za Allah, wala fi alqadar, si katika qadar, wala masaili alasma'i wal ahkam, wala katika masala ya majina na hukumu hawakukhtalifiana. Masailu alasma'i wal ahkam ni masala yanayofungamana na kumhukumu mtu kwamba ni Muislam au sio Muislam, na kule kupachikwa kwa majina. Kwa mfano, mtu anayefanya madhambi makubwa ni Muislam au ni kafir? Madam yale madhambi yako chini ya shirki, sawa, huyo atakuwa bado ni nani? Muislam, atakuwa bado ni Muislam, hawezi kuwa ni kafir. Mtu anayefanya maasi muda wa kuwa hajahalalisha yale maasi, hawezi kuwa nani? Kafiri. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakukhtalifiana katika hili jambo. Wala masaili al-imama, wala masala ya uongozi, kwamba kiongozi ni nani? Ni Abu Bakar baada ya Mtume au ni Ali? Baada ya Abu Bakar kiongozi ni nani? Ni Umar au ni Ali? Masahaba hawakukhtalifiana, wote walikubaliana ya kwamba khalifa wetu sisi ni Abu Bakar. Kisha baada ya Abu Bakar wakakubaliana juu ya nani? Ya Umar. Kisha baada ya Umar wakakubaliana juu ya Uthman. Kisha baada ya Uthman wakakubaliana juu ya Ali bin Abi Talib, japo palitokea mzozo kidogo, lakini baadaye wote walikubaliana. Na mzozo uliotokea baina ya uongozi wa Ali bin Abi Talib si kwamba kiongozi Ali awe kiongozi au asiye kiongozi, la, ikhtilafu haikuwa katika huo upande. Ikhtilafu katika kadhia ya Ali bin Abi Talib ilikuwa ni kuwakamata na kuwaua waliomuua Uthman. Bas ikhtilaf katika damu ya nani? Ya Uthman. Upande wa watu wa Sham wakiongozwa na Muawiya bin Abi Sufyan Wao waliona ya kwamba Ali anatakiwa awachukue awakamate waliomuua Uthman na yeye awaue. Ali anaona ya kwamba hapana, nyinyi kubalini kuwa chini yangu kwanza, toeni bai'a, kisha baada ya hapo mimi nitawakamata nitawaua hawa. Kila mmoja akaona ya kwamba hili lina haki ya kutangulizwa kuliko lingine. Mzozo ukatokea hapo, na ndio maana baada ya mzozo kutokea walikaa chini wakazungumza, na Ali bin Abi Talib akaendelea kuwa ni kiongozi, kuonyesha kwamba hawakuzozana kuhusu uongozi, walizozana kuhusu kuuawa kwa waliomuua Uthman. Kwa hiyo masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakukhtalifiana katika haya mambo, walikuwa katika mstari huo mmoja. Lam yakhtalifu fi dhalika, hawakukhtalifiana katika jambo hilo, bilikhtisami bil aqwal, kuzozana kukhasimiana kwa maneno. Bilikhtisami bil aqwal, kwa kukhasimiana kwa maneno. Fadlan an alqitali bisayf, achilia mbali kupigana kwa upanga. Masahaba lam yakhtalifu fi dhalika, hawakukhtalifiana katika hilo, bilikhtisami bil aqwal, kukhasimiana kwa maneno, fadlan an aliqtitali bisayf, achilia mbali kule kupigana kwa upanga. Kwa hiyo masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuzozana katika usulu din, hawakuzozana katika qawaidul Islam, hawakuzozana. Tumeelewana? Tayib. Baada ya kuzungumza haya maneno, Sheikh akaendelea akasema, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, usulu din, usulu din, misingi ya dini, laysa baina salafi wa a'immati al-islami fiha khilaf, hakuna baina ya salaf. Kizungumza salaf kunakusudiwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukizungumza usulu din tumezungumzia ni nini usulu din? Nguzo za imani ngapi? Sita. Usulu din, misingi ya dini ni arkanul imani sita. Sasa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usulu din, misingi ya dini, laisa baina salafi, hakuna baina ya salaf wa a'immati alislam, na viongozi wa Uislamu wale maimamu wa Kiislamu, fiha khilaf, ndani yake kuna khilaf, hakuna kabisa. Kisha akasema wala yahillu fiha aliftiraq. Zingatia haya maneno, wala yahillu fiha aliftiraq, na si halali ndani yake kufarikiana, sio kukhtalifiana, kufarikiana. Kwa sababu tutakuja kusoma katika darasa za mbele kwamba kuna tofauti baina ikhtilaf na iftiraq, ni vitu viwili tofauti kabisa. Na hapa Waislamu natakiwa mzinduke sana. Kuna baadhi ya mashekhe wanakuja kwa Waislamu wanasoma aya za iftiraq, sawa, wanasoma aya za iftiraq kwa kuzalisha dhana ya kukataza ikhtilaf. Mmenielewa? Zinasomwa aya za kukataza iftiraq, halafu wao wanazalisha dhana kwa Waislamu aya hizo zinakataza nini? Ikhtilaf, na hali ya kuwa ni vitu viwili tofauti. Iftiraq ni kuacha misingi miongoni mwa misingi ya dini, zile usulu dini, sawa.
Ambazo ni nini? Arkanul imani sita. Mtu anapokuwa amekhalif akatofautiana na masahaba pamoja na aimmatul muslimin katika usulu din, huyu anaambiwa ameleta farqa. Sawa? Ama atakapokuwa ametofautiana baina yake yeye na salaf au baina yake yeye na aimmatul muslimin fi furu'i din, hii sio iftiraq. Hiyo sio nini? Iftiraq. Hii ni ikhtilaf na kamwe haiwezi kuisha. Hata sisi, sawa, sisi tunakhtalifiana. Sisi tufanya nini? Tunakhtalifiana na tutaendelea kukhtalifiana mpaka kiyama kinasimama. Kinachokatazwa ni iftiraq. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tumeafikiana katika usulu dini, mshaelewa? Tukiafikiana katika usulu dini, ikhtilafu haina nafasi kwetu. Kwa sababu gani? Kwenye usulu dini tuko pamoja, lakini tukikhtalifiana katika usulu dini, hii furu'i dini hatuwezi kukubaliana kabisa, kwa sababu tunakuwa ni makundi mawili tofauti. Na ndio maana ukisikia Ash-Shafi'iyya, Malikia, Hanafia, haya ni makundi katika nini? Furu'u din. Hizi ni ikhtilaf katika furuu din. Ama katika usulu din wote hawa ni ahlu sunna wal jamaa. Si tumeelewana? Kwa hiyo masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuzozana katika masala ya misingi ya dini, zile arkanul iman hawakuzozana kabisa masahaba pamoja na nini? Na aimmatul muslimin. Na kukhtalifiana, kuzozana katika furu, katika usulu din, Ibn Taymiyyah anasema la yahillu fiha iftiraq, haifai ndani yake, si halali ndani yake kufarikiana. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu hakika Allah ta'ala yaqul, anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii aya inasomwa sana, si ndio? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Hapa kufarikiana maana yake nini? Ibtida'u fi usuli din au ibtida'u fi din, kuzusha katika dini. Sio mimi na wewe tukatofautiana katika masala ya swala, ushaelewa kwamba je, mtu ambaye amesahau kuswali akaja kukumbuka siku ya pili kwamba jana mimi sikuswali swala ya dhuhuri, je, anatakiwa aswali ile swala au atakuwa amesamehewa? Shekhe mmoja akasema Allah atakuwa ameshamsamehe asiswali, sawa. Shekhe mwingine akasema hapana, lazima aswali. Wamekhtalifiana hawa, si ndio? Hizi ni ikhtilafu zipo, lakini wote hawa ni ahlu sunna wal jamaa. Na nyinyi Waislamu pia katika hii nukta mnatakiwa mfahamu ya kwamba watu wanatakiwa waangalie itikadi zaidi. Kutofautiana katika itikadi ndiyo jambo baya kabisa, na ndiyo jambo ambalo wanaochuoni wamelizungumza kwa ukali sana. Lakini ikhtilafu katika masala haya ya furuu, hii ikhtilafu bado zipo, zitaendelea kuwepo tu. Sana sana itaangaliwa ipi kauli yenye nguvu, huyu ana hoja gani na huyu ana hoja gani. Lakini katika upande wa aqida, hapana, aqida iliyosalimika ni hiyo, ni moja tu, aqidatu ahli sunna wal jamaa. Kwa hii aya Allah aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wala msifarikiane. Kufarikiana hapa ni kwa maana kuzusha katika usulu dini, sawa.